Hata baada ya upinzani kusitisha maandamano yaliyopangwa hii leo, miji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu inapitia hali mbaya. Sasa ngoja nikupe habari kamili kuhusiana na hili. Jina langu ni Ken wa Kenado Media, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa keti nikupe za ndani zaidi. Baada tu ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano, kulikuwa na hisia tofauti kutoka kwa Wakenya mbalimbali. Wengine walihisi ni vyema ili kuwapa heshima waliopoteza maisha juma lililopita katika ama kwenye maandamano, ilhali wengine walihisi kama hakukuwepo na sababu ya kusitisha maandamano. Sasa hapa jijini Nairobi, vikundi mbalimbali vya polisi vimemwagwa katika streets mbalimbali, hasa maeneo ya Jacaranda, Mlolongo na Kibera. Vilevile miji ya Mombasa na miji ya Kisumu pia kumemwagwa polisi walinda usalama. Swali na ambalo Wakenya wengi wanajiuliza tu, na si Wakenya peke yake, hata mimi na pia kutoka nchi jirani wanajiuliza ni je, ni nini kinachotarajiwa kutokea? Ni nani ama ni nini kinachopangwa ama ni nini kinachozuiliwa? Ili kupata majibu ya maswali haya, endelea kutegea Kenado Media, kwani niko imara kukuletea ama kukupakulia taarifa namna tu zinavyotokea. Bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa zingine baadaye baadaye, lakini cha kufanya wewe sasa ni kusubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata mageni.